بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Tukiendelea na somo letu la fiqihi la kitabu cha Almiftah libaabi-Nnikaah, leo tuko katika mlango wa kwanza ambao ni babu nikahi, mlango wa nikaha. Katika mlango huu fasli ya kwanza ni maana nikah lughatan wa shar'an, maana ya nikaha, neno nikaha kilugha na kisheria ina maana gani? An-nikahu lughatan, nikaha kilugha, yani katika lugha maana ya nikah, neno hili ni la Kiarabu, maana yake ni nini? Maana an-nikah ni adh-dhammu wal-wat'u. Adh-dhammu kukusanya, wal-wat'u na kuundama. Kuundama ni kufanya kitendo cha ndoa. Utasema kwenye lugha ya Kiarabu tanakahatil ashjaru, pale idha tamayalat wandhamma ba'dhuha ila ba'd. Ukisema tanakahatil ashjaru, maana yake miti imelaliana, imetegemeana na ikashikana, wandhamma ba'dhuha ila ba'd. Ama waweza ukasema nakaha zawjatahu, yani mume amemnakihi mke wake, yani nakaha zawjatahu, ukipendelea idha wataaha, anapomuundama ama anapofanya na yeye tendo la ndoa. Hii ndio maana ya nikaha katika lugha ya Kiarabu. Ama katika sheria, tukisema katika sheria ni istilah ambayo kwamba inatofautiana na istilahi ya kilugha. Kisheria nikah, unaposema nikaha kwa maana kilugha tanakaha, hata ukalala kwa njia ya uzinifu, hata ukafanya nini, ni nikah lughatan, kwa sababu ya nakaha kwa maana ya alwatu, kuundama. Sasa kisheria ni aqdun, ni kifungu, na wa huwa mashtamala ala ijabin wa qabul, kilokusanya ijab, kupasisha na kukubali. Yatadhammanu, cha kusanya, ibahata wat'in, ama chadhamini, yatadhammanu chadhamini au kukusanya pia, ibahata wat'in, kuhalalisha kuundama. Kule kuundama kule ni kifungu ambacho kwamba unakifunga, kifungu kile kimekusanya na kimedhamini uhalali wa lile tendo, bilafdhin nikahin au tazwijin, kwa temshi la nikah au temshi la tazwij, kwa maana iwe ni kwa temshi ambalo kwamba ni mushtaqi kutokamana na inkah ama tazwij. Kwa maana umwambie mtu ankahtuka ama zawajtuka, na inatoka kwa temshi hili la nikah na tazwij bai'ul ama, kijakazi. Unapomuuza kijakazi ile ni aqdi, na aqdi yenyewe yatadhammanu bihi ibaha wat'in. Unapomnunua kijakazi tayari ni aqdi mmefunga ile, na unaweza kuundama na yeye, ni halali, lakini la bilafdhi nikahi, si kwa temshi la nikah, alikupatikaniwa kwa temshi la nikah wala kwa temshi la tazwiji. Au tarjumatihi, au liwe ile ibahatu wati aqdi kama ile itapatikaniwa kwa tarjuma ya moja katika hizo, yani tafsiri yake, imma ankahtuka ama tafsiri ya ankahtuka, nimekuozawe, au kama lugha yako yoyote, kama ni Mswahili, kama ni Mgiriama, kama ni Mpokomo, kama ni Mdigo, kama ni Mduruma, yani kabila yoyote utakayokuwa, lakini iwe imebeba tafsiri ya maneno haya ya Kiarabu mawili ya ankaha na zawaja. Kwa maana tarjumatihi iwe ni inkah ama tazwij bi ayi lughatin kana, kwa lugha yoyote itakayokuwa. Lakini wanazuoni wasema in ahsana al-arabiyya, inakuwa ni aula, ikiwa ataweza kufanya uzuri Kiarabu, yani Wajua Kiarabu ni bora kufungisha ndoa kwa Kiarabu, kwa sababu Kiarabu kina ijaz ambao kwamba saa nyingine tafsiri ile hautoipata kwa lugha yako mpaka uwe ni maana, tafsiri yenyewe ni maana, si tafsiri ya moja kwa moja. Hiyo ndiyo maana nikah lughatan wa shar'an. Kipande cha pili ama fasli ya pili ni arkanu nikah. Tushajua nikaha ni nini. Sasa kila jambo huwa liko na shuruti zake, liko na arkani zake, liko na makruhati zake, liko na sunani zake, liko na mustahabati zake. Sasa arkanu nikahi, nguzo za nikah, mpaka kuwa hii ni nikaha imepita. Na tukisema arkanu nikah hapa tusoma kwa madhhabi ya Imam Shafi'i. Kwa ukiona kidogo kuna sehemu ushawahi pasikia, au mbona mimi arkanu nikah najua ni mbili, hapa tumeambiwa ni tano, unaona, ujue ni madhehebu mengine. Tusoma madhhabi ya Imam Shafi'i. Arkanu nikahi khamsatun, nguzo za nikaha ni tano. Kwa maana tukisema ni nguzo tano, lau itakosekaniwa moja katika hizi nguzo tano, ile nikaha haitoswihi, ile nikaha itakuwa ni fasid, haitoswihi. Nazo nguzo tano ni zaujun wa zaujatun, kupatikaniwe mume, kupatikaniwe na mke. Kwa kwamba amejalia zaujun wa zauja ni nguzo mbili hizo, lakini kwingine utaona zaujun wa zaujatun ni moja, ni nguzo katika arkani. Sasa utaona kwingine utaona arkanu nikahi ni nne, kwingine ni tatu. Kumbe ni tofauti, ni hapo tu. Zaujun wa zauja, wengine wamefanya hii ni nguzo moja, wengine wasema zaujun wa zaujatun ni nguzo mbili. Sasa hapa amefanya zaujun wa zaujatun ni nguzo moja, zaujun wa zaujatun ni nguzo moja. Na wa waliyun, na kupatikaniwe wali. Hapa amefanya zaujun wa zaujatun mbili hizo, wa waliyun tatu, wa shahidani nne, wa sighatun tano. Kwenye vitabu vingine kama kwenye Tuhfatul Muhtaji na kwenye Nihayatul Muhtaji utaona zaujun wa zaujatun amefanya ni moja, na shahidani amefanya ni moja, wa hakadha. Zaujun wa zaujatun ni mume na mke apatikaniwe, kwa maana ikiwa kuna mume mke hakuna, hakuna nikaha pale, au kuna mke hajapatikaniwa mume, hakuna nikaha pale. Wa waliyun, na apatikaniwe wali, apatikaniwe wali. Wali ni yule mwenye kusimamia, yani mwenye baba yake mtoto ama babu yake ama ami yake ama ndugu yake ama insha Allah tukifika kwenye kipengele cha wali tutasoma aulia wa wenye kusimamia ndoa ni kina nani. Washahidani, na mashahidi wawili, kuna mashahidi wawili. Wasighatun, na temshi. Na temshi nao ni ijabu na kabuli, ni ijab na kabuli, ndio temshi linalotakaniwa. Nimekuozesha ndio ijab, nimekubali ndio kabuli. Kwa hiyo ndoa ni hivyo vitu vitano. Utaona kumbe ndoa ni kitu kidogo tu, sisi tu ndio tufanya kubwa. Ndoa ni umpate tu hapa kuweko, wewe utaka kuoa, kuna mke tayari, uende kwa baba yake tayari, uende na mashahidi wawili tayari, baba akuozeshe, kuishi fala dunia salam, kitu kifupi tu. Sasa hizo ni arkanu an-nikah. Wadhifatu mutawalli uqudi al-ankiha. Sasa wadhifa wa yule mwenye kutawali za pingu za ndoa za nikaha, nani ambaye kwamba anafaa kuweza kuozesha? Hapa tunaona tayari kwanza sharti zake ni awe ni dhakar, mwanamume, awe muungwana, au muislamu, awe ni mukallafi, awe ni mwadilifu, awe ni faqih, Awe ni arifan, ni mjuzi, bima la budda minhu fi masail nikah, katika mambo ya subudi kuyajua katika mambo ya nikah na maqadir za idad, eda, awe atajua eda ni ngapi, kumalizika eda ni vipi, ajue saraihu talaqi, ajue rujaa, ajue kinaya, zote hizo ni lazima. Si uenda mtu kuozesha kumbe ni kadhi amewekwa, lakini kadhi yule si faqih, amechaguliwa tu. Kadhi ule si arif bima la budda minhu fi masail nikah. Leo utamuuliza masala mengine ya kinikaha, bwana mume wangu mimi alipotea na sijui yuko wapi, sasa amepita karibu miezi 7 miezi 8 ama mwaka, napata mume mwingine niozeshe, na yeye akuozeshe moja kwa moja, hajui ahkam. Hatusemi makadhi hajui, la, bal unapoenda kwa ule kadhi, ule kadhi awe ni arif bima la budda minhu fi masaili an-nikahi, au ni mtu mjuzi. Kwa hiyo wadhifa ya mutawalli uqud an-nikahi, na tumeambiwa kwamba yambaghi limutawalli uqud ankiha, yatakaniwa kwa yule mwenye kusimamia aqdi za nikaha, idha tuliba minhu, ikitakikana kwake yeye, an yubashira, kuvaana au kutawali, aqdu nikahi, kufunga nikaha, sawa kana huwa alwaliyu, sawa ikiwa yeye ndiye wali mwenye kuozesha, au kana safiran mahdhan, au akawa ni balozi. Kwa maana safir hapa pendelea wakili alowakilishwa, mahdhan aliyekuwa safi, aliyechakasika, min alwilaya. Kwanza atakanafanya nini? An yasala, aulize, kabla mubasharati alaqdi, kabla ya kufunga ile ndoa, an umuri, na mambo mengi, pana mambo mengi afaa aulizie kabla hajavaana na lile tendo la ndoa la kuozesha. Na siku hizi na mtu amealikwa tu msikitini, bwana tuozeshe, ile ni makosa, ila yule akiwakilisha akiwa ni wali wake moja moja. Kwa kuna masala lazima awe atauliza. Swali la kwanza, an yasala ani zawjati, aulize kuhusu mke, hal hiya bikrun am sayyibun, je ni mwanamwali au ni mke mkuu? Aulize hilo swali, hal hiya sayyibun am bikrun, je ni bikra au ni sayyib? Albikru hiya allati lam tazul bakaratuha biwat'in. Bikri anayependelewa katika istilahi ya kifiqhi ni yule ambaye kwamba bakara yake ama usichana wake ama ubikra wake haujaondoka kwa kuundama, kwa kulala na mwanamume, bi an lam tazul aslan, kwa kuwa haikuondoka kabisa, bado ni bakara anao, au zalat, au ikawa imeondoka lakin bighairi wat'in, bila ya kuundama, hakulala na mtu, kasaqtatin, kama mfano alianguka akapasuka akatoka ile bakara yake, wa hiddati haidhin, pia husababisha ukali ule wa hedhi. Hedhi tunasoma kwamba hedhi ni damu ambayo kwamba ni moto ya choma. Sasa nyingine husababisha kupoteza usichana mwanamke, hiddatu haidhin, yani quwwatu haidhin. Na thayib naye ni yule ambaye kwamba zalat bakaratuha, bakara yake imeondoka, biwat'in, kwa kuundama, sawaun kana halalan au haraman, ikiwa kile kitendo alokifanya ni cha halali au ni cha haramu, kama wat'u zina au wat'a shubhatin, au ni wat'i ya shubha, hakujua, alifikiria mtu sijui ni kadhaa, ni shubha, kitu kama hiko, alikuwa amelewa, ametiliwa madawa nini, hizo ingia katika shubha. Fa innahu la yusafu bilhalli, kwa sababu ile shubha haisifiwi kuwa ni halali, wala bilhurma, wala haisifiwi kuwa ni nini, ni haramu. Wa in adat albakaratu wa kana alwat'u hala an-nawmi au nahwihi, hata ikiwa ile bakara mwisho yake itarudi, au alikuwa kule kuundama, yeye alikuwa amelala hajui, mwanamke akaja akalala na yeye na yeye hajui masala kama hayo, alikuwa hana akili, si katika akili yake. Sasa kisha kuuliza masala hayo, fa in kanat bikran, akiwa ni msichana, akiwa yule mwanamke atakaozeshwa ni nani? Ni msichana. Jaza lilabi, imejuzu, yani imefaa kwa baba, waljaddi, na babu, faqat, peke yao, duna ghairihima, wasiokuwa wao, min sairi alawliyai, kutokamana na baki ya mawali wengine, tazwijuha ijbaran, Kumuozesha kwa nguvu walau kabla bulughiha, hata kabla hajabalighi. Baba, msichana hataki, baba anaweza kumuozesha kwa nguvu. Babu, msichana hataki, babu yake anaweza kumuozesha kwa nguvu ikiwa baba hayuko. Lakini wengine siku hizi taona brother yake mwanamsichana, brother yake muozesha kwa nguvu, hana uwezo wa kumuozesha dada yake kwa nguvu. Ammi hawezi kumuozesha kwa nani? Kwa nguvu. Mjomba huwezi kumuozesha binti wa dada yako kwa nini? Kwa nguvu. Kwa hiyo hao wote hawawezi kuozesha kwa ijbar, hawana wilaya ijbaria. Wilaya pana sampuli mbili, pana wilaya ijbar, pana na wilaya ambayo kama ni wilaya tu huna ijbari nao, huwezi kutendesha nguvu bishuruti. Lakini hao wenyewe ijbari yao baba na babu zina sharti zake. Kwanza ni kauni zauji kufan, awe mume ni kufu ya yule msichana, ni mkabaila na mume ni mkabaila. Mfano msichana mkabaila umemletea mtu duni kabisa, msichana akakataa, ana haki, huwezi kumlazimisha, na ukimlazimisha msichana anaweza kwenda kwa kadhi akakushtakia, ikavunjwa ile ndoa yako ambayo kwamba wataka kuifunga. Musiran, mume awe ni mwepesi, yani ana nafasi, ana pesa. Bimahari almithli, kutoa maharul mithli. Maharul mithli ni gani? Maharul mithli ni sisi familia yetu, wanawake wetu huolewa mahari kiasi fulani, si chini ya hapo. Kwa hiyo ikiwa anao maharul mithli mume, pale baba anaweza kumtendesha nguvu, lakini hakuna sharti mimi simpendi. Mimi simpendi si sharti ya mtoto kukataa. Kama humpendi tu na zote hizo anazo, baba anaweza kukulazimisha. Laisa bainahu wa bainaha adawa, baina yake yule mume ambaye atakuoa na baina ya yule msichana ambaye atakuolewa hakuna adawa, uadui, la dhahira wala batina, uadui wa dhahiri wala uadui wa batina uliofichika, kwa maana hawana chuki baina yao, amemkataa tu mwenyewe. Ikiwa pana uadui na ni kisasi cha family, lakini baba amekuja atakumwozesha kwa maslaha yake, msichana anaweza kukataa. Walaysa bainaha, wala hakuna baina ya baba ya msichana wa baina waliiha, na baina ule wali wake ambaye kwamba ni baba au ni babu, adawatun dhahira, hakuna uadui uliokuwa dhahir. Fa in fuqida, zikikosekaniwa ahadu hadhihi shuruti, moja ya hizi sharti, lam yasihha nikahu, nikaha haito sihi. Kwa hiyo insha Allah leo tukome hapa, kesho tuendelee mlango huu huu mpaka tumalize kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo sharti ndizo hizo, ikikosekaniwa sharti moja katika hizo sharti tulizozitaja, sharti au nikaha kama ile huwa haikusihi. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.